Ni afueni kwa wasanii, watengezaji filamu almaarufu content creators baada ya kampuni ya Facebook kutangaza wataanza kupokea hela kwa kutumia mtandao huo.
Because now we are moving also, and it's an additional to kufinya computer to
Kwenye mkutano kati ya Rais William Ruto, watengezaji filamu na baadhi ya wakurugenzi wakuu wa mtandao wa Facebook, imebainika kuwa kuanzia mwezi Juni, wasanii, watengezaji filamu wataanza kupokea malipo kwa kutumia mtandao huo.
I've now gotten a commitment from Clegg and the Meta team that by June, all our creators will now have an opportunity to really monetize everything that they do in that space, put ads, make sure they can access Instagram, commerce around it. And it speaks to our bottom-up economic transformation agenda on making sure that we give everybody a chance.
Japo ili mmoja aweze kupata hela kutoka kwa kampuni ya Facebook, yapo masharti, ikiwemo lazima kila mmoja awe amefikisha miaka 18, yuko na wafuasi takriban 5,000 na video zake zimetazamwa na takriban watu 60,000 kwa muda wa siku 60.
We're talking about creators that have more than 5,000 followers, creators that are more than 18 years of age plus, creators that have more than 5 active videos on their Facebook page, and that have collected 60,000 minute views in the last 60 days. And this is for videos, direct VOD videos, and live videos as well.
But I was very happy to hear that the team from Meta have already carried out experiments and that it works. And therefore, in the next few weeks and months, it will now be possible for our content creators to transact using the M-Pesa platform, which is a much more easy, accessible.
Wito ukitolewa kwa watengezaji filamu kuhakikisha wanatumia nafasi hii ili kupata riziki. Aidha, imebainika kuwa mipango ipo ya kampuni ya Facebook kuwekeza humu nchini, faida ikiwa kuna uwezekano wa Wakenya kupata intaneti isiyo ghali.
I will urge all content creators to seize these opportunities and to be able to create meaningful and engaging content, because now we are moving also, and it's an additional to kufinya computer toa dola, to washa kamera, tengeneza pesa.
Infrastructure like the 2Africa submarine cable, which we hope will give you even better internet, better and more affordable internet access over the years to come, as well as other major infrastructure projects.
Again, we're going to work with you. The government of Kenya is going to deploy whatever resources we have to work with you to make sure that that space is secure and we minimize content that is undesirable.